Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ni siku kadhaa zimepita tangu waziri mkuu wa zamani Edward Lowassa kutoka chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kisha kuhamia CCM ama kurejea CCM ambacho ni chama chake cha zamani. Sasa kumekuwa na matamko mbalimbali kutoka kwa wadau mbalimbali wa siasa, lakini safari hii naomba nikuletee tamko la aliyekuwa mratibu wa kitaifa wa mitandao ya ushindi wa Edward Lowassa mwaka 2015, anaitwa Hemed Ali. Yeye anasema kama Lowassa angemshirikisha kabla ya kuhamia tena CCM angemshauri astaafu siasa. Hayo ni baadhi tu ya sehemu ya maelezo ambayo ameyatoa katika waraka wake wa wazi kabisa kwa wanachadema wenzake na Chadema na Watanzania juu ya kuhama kwa Mheshimiwa Edward Lowassa. Katika waraka mzito alioupa jina la waraka wa wazi kwa wanachadema wenzangu wa Chadema, wanachama wenzangu wa Chadema na Watanzania juu ya kuhama kwa Mheshimiwa Edward Lowassa na Hemed Ali. Nasoma kama alivyoandika. Na wasalimu ndugu wanahabari, wanachama wenzangu wa Chadema na Watanzania wote. Tarehe 1 Machi 2018 tulishuhudia tukio la Mheshimiwa Edward Lowassa, waziri mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na aliyekuwa mgombea urais wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA mwaka 2015, akitangaza kuhama kutoka Chadema na kujiunga tena na Chama cha Mapinduzi CCM. Kusudio langu la kuandika waraka huu hasa baada ya kujipa muda wa kutosha kutafakari na kuamua sasa kueleza umma na wanachama wenzangu na Watanzania juu ya hatima yangu ya kisiasa, kwani ni dhahiri shairi kuwa yapo mahusiano ya moja kwa moja kwa muda mrefu ya kisiasa baina yangu na Mheshimiwa Lowassa. Naandika waraka huu nikijua yapo mambo mawili ya kuogopa katika dunia ya sasa, yaani Mungu na teknolojia. Kama marehemu Ruge Mutahaba alivyowahi kunukuliwa wakati wa uhai wake, Mungu amlaze mahala pema. Natambua teknolojia itatunza maandishi haya, ni kwangu, si kwangu tu, bali hata kwa vizazi na vizazi. Na pia muda ni kitanzi au jawabu zuri kwa kila tukio la kisiasa na mwanasiasa. Time will tell. Mahusiano ya Mheshimiwa Edward Lowassa na Hemed Ali katika siasa za nchi. Awali ya yote ni lazima nikiri kuwa kwa nia njema kabisa kuwa Mheshimiwa Lowassa tangu tufahamiane amekuwa akinilea kisiasa kama mtoto wake, sawa na anavyofanya kwa Fredi Kodeti na wengineo. Nitakuwa ni mtu wa ajabu kukata historia hii eti tu kwa tamaa au sababu yoyote ile ya kisiasa. Kila binadamu anayo historia yake, na binafsi historia yangu ya siasa za kitaifa ilianzia na kukuzwa katika mikono ya Mheshimiwa Lowassa. Na ni kweli kabisa Mheshimiwa Lowassa, Edward Lowassa, tulihama pamoja kutoka CCM na kujiunga na Chadema mwaka 2015. Lakini hapa ningependa kumbukumbu itunzwe kuwa katika kujiunga kwetu Chadema ni mimi binafsi nikiwa naongoza vuguvugu, yani movement ya vijana maarufu kama 4U Movement, Friend of Lowassa. Tulitangulia kujiunga na Chadema mara baada ya mchakato wa kumpata mgombea urais ndani ya CCM na kukata jina lake Mheshimiwa Lowassa na kupitisha jina la Rais Magufuli kinyume kabisa na kanuni, mazoea na taratibu za katiba ya CCM. Baadaye Mheshimiwa Lowassa akafanya hivyo pia kwa kuhamia Chadema. Mahusiano yetu haya katika siasa yanajikita katika kuibeba ndoto ya Watanzania wote kupiga hatua katika njama za kiuchumi, kijamii na kisiasa, na hasa kundi kubwa la vijana kupata ajira kama inavyokaririwa mara kadhaa, akisema kuwa ajira ni bomu linalokusudia kulipuka. Kuanzia kwa movement ya vijana 4U Movement, Friends of Lowassa, tulijikita katika kuwa na nguvu na sapoti ya vijana ambao tunakwenda wote kwa pamoja chini ya misingi ya utumishi uliotukuka, uwajibikaji kwa Watanzania, umoja na uzalendo kama misingi ya kutuongoza kufikia ndoto ya vijana ya elimu bora na ajira zilizo na fursa sawa kwa wote. Haya ndiyo mahusiano na makubaliano yaliyo wazi kwetu ambayo wengi wanaotuzunguka wanayafahamu.
Kuhama kwa Mheshimiwa Lowassa kutoka Chadema kwenda CCM. Mheshimiwa Lowassa amehama Chadema akitumia maneno mafupi sana kwamba amerejea nyumbani, yaani Chama cha Mapinduzi CCM. Mheshimiwa Lowassa akatumia haki yake ya kikatiba, ibara ya 20 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na heshimu haki yake hii kikatiba ambayo inatutenganisha sasa kisiasa katika falsafa, itikadi na sera. Mheshimiwa Lowassa amefanya maamuzi haya ya kuhama nikiwa nipo mbali na Dar es Salaam na familia yangu, nikikosa mapumziko ya Krismasi na mwaka mpya tangu Disemba 12, 2018 kukijenga chama chetu cha Chadema. Iliwahi pia kujitokeza kuwa mbali na familia yangu kwa mapumziko ya mwisho wa mwaka 2017, kwani nilikuwa Nairobi kwa zaidi ya miezi 4 nikimuuguza Mheshimiwa Tundu Lissu, tukiacha mara nyingi zisizo na idadi kwa kukitumikia chama chetu. Maamuzi haya ni haki yake ya kidemokrasia, haijanihusisha kwa hatua yoyote ile na haikuwa lazima pia kunihusisha, lakini laiti angenipa dakika hata moja kabla ya kuhama, ningemkumbusha namna CCM walivyomfanyia 2015, walivyomsimanga, kumvunjia heshima na kebei kubwa za watu kama kaliba ya Polepole, Kibajaji, Msukuma na wengineo. Pia ningemkumbusha heshima wa Tanzania zaidi ya milioni 6 waliotupa ndani ya Chadema kwa kumpigia kura kwa imani kubwa sana, na miongoni mwao wapo tuliowasimamisha pamoja na kupigania na kumnadi kama wapendwa wetu wakina Alphonse Mawazo na Ben Saanane. Mwisho ningemuomba afanye hivyo baada ya kuongea na mwenyekiti wetu Freeman Mbowe akiwa ametoka gerezani, na ikibidi ningemshauri kustaafu siasa kuliko kuhamia CCM, jambo ambalo na imani lingekuwa na heshima kubwa mno kwake kwa mawazo yangu. Lakini kwa masikitiko makubwa haijatokea hivyo na tayari amehama na kujiunga na CCM. Namtakia kila laheri mzee wangu kuliko huko aliko sasa, na akumbuke heshima tuliyopewa na wanachadema na Watanzania milioni 6 muda wote wa uhai wake. Maisha yangu ndani ya Chadema baada ya uchaguzi 2015 hadi sasa. Mara tu baada ya uchaguzi mkuu 2015, chama chetu kilinipa heshima kubwa ya kunipa nafasi ya kuitumikia ya mkuu wa idara ya uenezi makao makuu, nafasi ambayo wangestahili vijana wenzangu wengi ndani ya Chadema chetu, chama chetu kwa uwezo wao ambao hautofautiani sana, lakini wakaona ni vyema nipewe hii heshima ili kuwatumikia wanachadema wenzangu kwa kushirikiana nao. Nimekitumikia Chadema chama chetu kwa moyo mmoja. Ningeshiriki katika shughuli za chama chetu zote nilizopangiwa usiku na mchana. Mfano, nilipewa imani kubwa na heshima na chama chetu kumuunga mkono Tundu Lissu alipokuwa Nairobi hospitalini, nikisimamia matibabu yake, mawasiliano yake na kuuhabarisha umma juu ya hali yake kila hatua, mapokezi kwa wanaokuja kumtembelea, ulinzi wake kwa hatari yoyote kwa muda wote alipokuwa Nairobi, na yote yanayohusu maisha yake Nairobi hospitali. Jukumu ambalo namshukuru Mungu nilitekeleza kwa ushirikiano wetu wanachama wenzangu na Watanzania wote, nikiwa sina chembe ya hofu wala uoga. Kiasi ukipima tu kwa jicho la karibu utaona kuwa kama kungelikuwa na hatari yoyote ya kutaka kushambuliwa Mheshimiwa Tundu Lissu, basi ningekuwa miongoni mwa watu wa kwanza kushambuliwa pale Nairobi hospitali. Wakati wote nimekuwa mwaminifu kwa chama chetu, viongozi wetu na wanachadema wenzangu kwa kukitumikia Chadema kwa moyo mmoja, na hata sasa niko kanda ya Nyasa kwa mikoa ya Iringa, Mbeya, Songwe, Njombe na Rukwa nikifanya kazi ya kuijenga Chadema imara tayari kwa kushika dola 2020. Kazi hizi za chama chetu zimenijengea heshima kubwa, marafiki na ndugu wapya kila uchao, na leo kunifanya nijisikie fahari kubwa sehemu ya Watanzania wanaosimama bila hofu au uoga kupigania haki, utawala wa sheria, demokrasia na maendeleo ya nchi yetu. Hali halisi ya serikali ya CCM. Nimeonelea ni vyema pia, kabla sijatoa msimamo wangu kisiasa, nigusie hali halisi ya nchi vile zinavyoiona kwa sababu ya kushindwa vibaya kwa serikali ya CCM. Wananchi wa Tanzania.
Wanakabiliwa na hali ngumu ya uchumi huku shilingi ikizidi kushuka thamani dhidi ya dola ya Marekani. Yani kwa lugha ya mtaani vyuma vimekaza kweli kweli. Pili, yapo matukio yaliyotokea ya kutisha na kuogopesha usalama wa raia na serikali kushindwa kutoa majibu ya kuridhisha, mfano kutekwa na kupotea kwa Ben Saanane na Azory Gwanda, kutekwa kwa Mo Dewji, Abduli Nondo na Roma Mkatoliki na wenzake na kadhalika. Mauaji ya kikatili kwa Alphonse Mawazo, Daniel John, Godfrey Luena na Aquilina Aquilin na kadhalika. Kudorora kwa uhuru wa kujieleza, uhuru wa habari na vyombo vya habari na demokrasia kwa ujumla wake. Kufungwa kionevu kwa viongozi wa upinzani nchini, kudorora kwa mahusiano ya Tanzania na nchi za nje, kunasa kwa mchakato wa katiba mpya na kuongezeka kwa vitendo vya kionevu kwa viongozi wa serikali dhidi ya wananchi. Hatima yangu ya kisiasa, anaeleza Hemed Ali sasa hatima yake ya kisiasa. Anasema, ninapoandika waraka huu kueleza hatima yangu kisiasa ndani ya chama chetu Chadema, nazingatia hali halisi ya nchi ilivyo sasa, hoi bin taban, kiuongozi, na vile vile nikizingatia ni kijana mdogo mwenye nguvu, ujasiri na niliye na ndoto kubwa katika taifa hili ya kuona jamii yetu ikiishi kwa usawa, na hivyo basi siandiki kujibu watu au kundi lolote, bali ni kuweka kumbukumbu sawa za tukio hilo la kisiasa kwangu. Mara tu baada ya Mheshimiwa Lowassa kutangaza kuhama Chadema, nimepokea simu nyingi sana za maoni na mawazo tofauti tofauti kuhusu hatima yangu ya kisiasa. Sambamba na hilo, wapo walioandika mambo mengi katika mitandao ya kijamii kuhusu hatima yangu ya kisiasa bila ya kuniuliza. Wapo waliotumia uhuru wao wa kidemokrasia kuonyesha kutokuwa na imani kabisa na Hemed Ali ndani ya Chadema, kuwa anaweza hama Chadema eti tu kwa sababu ni mtu wa karibu na mtoto wa kisiasa wa Mheshimiwa Lowassa. Na sasa watu hao hao usahau imani yao kwangu na ukweli pia kuwa ni mdogo wa kisiasa na Mheshimiwa Tundu Lissu na viongozi wengine ndani ya chama chetu, na kama tu mahusiano yanaweza kumhamisha mtu, basi wanapaswa kujijibu kwa mitazamo mizania hii ya mahusiano nilionayo na wanachadema wenzangu. Lakini pia wapo wengine walionipa moyo kuwa nisimame kiume na nisonge mbele, huku wakinieleza kinaga ubaga umuhimu wa kisiasa nitakaokutana nao ndani ya chama chetu Chadema na hata nje pia. Nimejiunga Chadema kwa lengo la kuwakomboa Watanzania wenzangu, hasa vijana kutoka katika lindi la umaskini, uonevu wa haki zao na utu wa Watanzania wote. Nimeishi Chadema na kuijua kiundani kwa falsafa, itikadi na sera zake ambazo ni ukweli ulio wazi, yale yote tuliokuwa na ndoto nayo kuyaona yakifanyika katika nchi yetu, basi Chadema yana aidiwa kwa misingi ya kiitikadi, falsafa na kisera kuliko mtu ambaye msimamo wake angeweza kubadilika kwa wakati wote. Sasa nipo Chadema si kwa misimamo tu ya mtu fulani, bali kwa misingi, yani principle za kiitikadi, falsafa na kisera, kuipigania nchi dhidi ya utawala unaokiuka misingi ya haki, demokrasia na utu wa watu. Niko tayari kwa lolote na nitasimama kiume kwa mapambano haya. Najisikia fahari kuendelea kuwako Chadema, na hata siku ya kifo changu inikute nikisimamia misingi ya haki, utu wa watu, demokrasia, maendeleo ya Tanzania ili tuifikie ndoto ya nchi yetu. Natambua njia hii ya kusimamia haki, utawala wa sheria na demokrasia dhidi ya dola isiyopenda kutuona tunasimama imara kwa ukombozi si rahisi hata kidogo. Ina changamoto nyingi za ndani ya chama na nje ya chama. Changamoto za nje na za ndani niko tayari kuzikabili kama mara zote nifanyavyo kuifikia ndoto ya Watanzania. Mwisho ni watakie wanachadema na Watanzania tusivunjike moyo au kukata tamaa kwa kuona mmoja kati yetu anajiondoa katika kile kinachoaminika kwamba kwani ndio demokrasia tunayoisubiri. Tuendelee kushikamana na kupambana kwa damu na jasho, kwani hatua tuliyoifikia karibu ukombozi wa Tanzania walio wengi tunaufikia, na hizi changamoto zitumike kutuimarisha katika mapambano kuelekea 2020. Hii ni imetolewa tarehe 5 Machi 2019 na mwanachama wa Chadema anaitwa Hemed Ali. Lakini Hemed Ali huyu bwana alikuwa mratibu wa kimataifa wa Wa kitaifa wa mitandao ya ushindi wa Lowassa mwaka 2015 kwenye uchaguzi, na ndiye ambaye ameamua kufunguka waraka huo mzito kabisa. Na ikumbuke kwamba huyu bwana alihamia CHADEMA, kwa hivyo yuko CHADEMA mpaka hivi sasa akitokea Chama cha Mapinduzi CCM. Alikuwa anamuunga mkono Edward Lowassa kwa karibu sana kwenye uchaguzi wa mwaka 2015. Bwana, nini maoni yako katika uchambuzi na waraka wake huu? Usisahau kuniambia hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Vile vile kisha una subscribe na kulike Gilly Bonny Online TV.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.